Na cheki leo finally Amri Jeshi amerelease statement yake regarding story ya Albert Ojwang. Kama huyuko rada na sijui nani anaweza kosa kukua rada ya Albert Ojwang ni nani? Ni yule bazenga mwenye aligenyeshwa akiwa stenje kwa makarao pale Central. Lakini hata kabla tuendelee na hiyo story ya Amri Jeshi, yani wewe unaweza amini nikikwambia ati CCTV footages za Central Police Station zilikuwa interfered with? Au ni IPOA, Independent Police and Oversight Authority, ndio wenye wanapatiana hiyo story. Tukirudi saa kwa mambo ya Amri Jeshi, tutaendelea tu na hapo hivyo kwa IPOA. Amri Jeshi alikuwa anaambia aje wa Kenya that wawache ku make premature judgments. Wakenya watulie, wangoje investigations zipigwe, after hapo ndio penye wanaweza judge, lakini si ati kuanza kupoint fingers wakisemanga ni huyu, ni huyu, ni huyu, na hiyo time investigation haijafanywa. Amri Jeshi bado amekuwa anaambia makarao that wa make sure wamepiga collaboration, unanipata, wasisumbue IPOA anywhere ikikam kwa story ya IPOA kuinvestigate hiyo story vile ili happen pale hivyo pande ya Central. Lakini sasa tuanze na hiyo statement kutoka pande ya juu. Nilikuwa nimeanza na huku chini but turudi huko juu. Huko juu mazee, Amri Jeshi alikuwa anasema ati kama mzazi alisikitika sana wakati yenye alisikia story ya Albert Ojwang ati amegenya akiwa kwa mikono ya polisi. Amri Jeshi mazee ameendelea na kusema that anatuma condolences zake kwa Meshak Ojwang. Meshak Ojwang sasa ni mzai wa Albert Ojwang, unanipata? Amri Jeshi amekuwa anasema that amecondemn in the strongest terms possible, na bado anasema that it is very unacceptable. Yaani Amri Jeshi anasema kazi ya karao akisha kuchukua akupeleke ndani, huyo karao mwenye amekuchukua ndio mwenye anafaa kukuchunga, anachukua hiyo responsibility ya kukuchunga wewe mpaka ukiwa ndani. Kwa hivyo kulingana na Amri Jeshi hapa anasema lazima watu kadhaa hapa hivi mazee story yao itakuwa ni noma. Na bado nimecheki hizo majina za hao makarao zimetokelezea, si ndio? Eh, zimetokea. Tuendelee. Amri Jeshi anasema kazi ya makarao ni ku maintain law and order. Kazi ya makarao ni kuchunga life. Hiyo saa ni watu pamoja na property, lakini hakuna vile makarao itakuwa wanatia mtu mbaroni alafu anaenda mazee anagenya. Na hapo sasa ndio penye Amri Jeshi alikuwa anasema ingawaje watu wamekula moto, watu wafuatilie hii story, lakini watulie, waache ku make premature judgments, watulie, wangoje story yenye IPOA itakuja nayo. Amri Jeshi sasa akimalizia amesema I fully expect results za Albert Ojwang, whatever ilimhappenia ni kitu yenye itakuja into the public display, yani whatever ilihappenia Ojwang itakuwa established. So hiyo statement ya Amri Jeshi yenyewe mnaipataje? Mnafeelaje about hiyo statement?